Baadhi ya wadau wa michezo, lakini pia wakiwemo baadhi ya wachezaji ambao wameshawahi kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Baadhi yao wamekuwa wakizungumza baada ya kocha mpya kuweza kujiunga na Yanga, na mzungumzia Cedric Kaze, mmojawapo aliwahi kuweza kuitumikia klabu hiyo, amenukuliwa na kusema kwamba timu iko sawa, kikubwa kocha anatakiwa kuweza kuongeza kasi kwa washambuliaji ili kuweza kufunga mabao mengi na kuweza kuisaidia kupunguza pengo kwa wapinzani hasa Simba ambao naweza kuwataja kwamba ndo watu ambao yani ukiwazungumzia Yanga mara nyingi lazima uweze kuihusisha na Simba na mengine mengi zaidi ambayo pia utafahamu hapa, lakini pia baadhi ya wadau maoni yao baada ya kocha huyu mpya kuweza kupewa kazi ya kwanza kuifundisha Yanga. Voice Kitaa TV ni sehemu yako sahihi kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kuifuatilia, basi nikukaribishe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Baada ya hapo basi itakuwa ndio tiketi yako na zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante na heshima kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutupa muda wake na kutufuatilia kila siku kwenye taarifa zetu mbalimbali. Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram unaweza kuweza kutufuata huko. Nifuate mimi Realboy Eva kwenye Instagram pia pamoja na Twitter. Ukurasa wangu binafsi natumia andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima. Kazi yangu ni kuweza kuhakikisha kwamba hupitwi na taarifa zote ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kocha mpya wa Yanga. Ndicho ambacho tunakizungumza kwa hivi sasa, ama ndio gumzo, naweza kuweza kusema hivyo. Yule aliyeondoka, baadhi yao walikuwa wakimkosoa, lakini baadhi yao baada ya Yanga kuweza kutangaza kusitisha mkataba, walianza kuzungumzia na kusema kwamba hawaoni sababu ya Yanga ama hawakuona sababu ya Yanga kuweza kumsitishia mkataba Zlatko Krmpotić. Amekuja Cedric Kaze tayari, lakini baadhi ya wadau mbalimbali wa michezo pia wamekuwa na maoni yao, ama kila mtu amekuwa na mtazamo wa tofauti, lakini wengi wanasema kwamba atawasaidia Yanga, lakini hata Yanga wanaamini hivyo kwamba ndivyo ambavyo itakuwa. Miongoni mwa wale ambao wanaamini kwamba Cedric Kaze atafanya kazi bora zaidi katika kikosi cha Yanga, lakini mtazamo wake kuna maeneo yanahitaji kuweza kuboreshwa na kuweza kufanyiwa kazi. Ni kiungo wa zamani wa klabu hiyo, amzungumzia Deo Lucas ambaye yeye amekiri kabisa kuweza kufurahishwa na ujio wa kocha Cedric Kaze na kuweka wazi kwamba anatakiwa kuanza kazi kwa kuboresha zaidi safu ya ushambuliaji. Ndiyo eneo ambalo yeye analiona kwamba kunahitaji kuongezwa nguvu zaidi na kuweza kukinoa ama kuweza kunoa eneo hilo ili liwe na makali zaidi. Yanga mpaka hivi sasa ambao wapo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na alama zao 13, ambapo tayari wameshakwisha kuweza kucheza michezo mitano na wamefunga mabao 7. Deo Lucas anasema kwamba kazi kubwa alionayo kocha ni kuweza kuhakikisha timu inapata mabao mengi zaidi na mabao ya kutosha. Hivyo inatakiwa kuweza kuwakomalia washambuliaji wake ili wawe fiti zaidi na kuweza kupachika mabao mengi zaidi. Anasema safu ya ulinzi eneo hilo ipo sawa, hivyo kikubwa anatakiwa kuhakikisha washambuliaji wanakuwa na makali zaidi ili kwenda sambamba na kasi ya washambuliaji wakiwamo wa timu ya Simba ambao sasa wapo moto, lakini pia hata washambuliaji wa Azam, mfano Prince Dube ambaye tunaona kazi yake na kile ambacho anakifanya. Anasema pia ligi imekuwa ngumu, hivyo ni muhimu timu ikapambana zaidi ili kwenda sawa na kasi ya ligi kwa jinsi ambavyo inakwenda. Lakini Simba ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa misimu tatu mfululizo wameweza kuweza kufanya hivyo. Anasema timu iko sawa, kikubwa kocha anatakiwa kuweza kuongeza kasi kwa washambuliaji ili kufunga mabao mengi na kuweza kuisaidia kupunguza pengo kwa wapinzani wao wakiwemo Simba, lakini pia hata Azam ambao ndio vinara wa ligi kuu ya Vodacom kwa hivi sasa. Deo Lucas akaendelea kusema kwamba kwangu nimefurahi sana ujio wa Kaze, maana Zlatko sikumwelewa kabisa aina ya ufundishaji wake. Timu ilikuwa inajichezea tu. Kama tungeendelea naye mambo yangekuwa magumu kwetu. Ni mtazamo wa aliyewahi kuwa kiungo na nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Deo Lucas. Kwa ambao wana kumbukumbu nzuri basi nafikiri watakuwa wanamkumbuka. Yeye amekiri wazi kuweza kufurahishwa na ujio wa Cedric Kaze mara baada ya kuweza kutia saini mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga, kwa sababu kuifundisha ni kuitumikia. Kwa hiyo yeye amefurahishwa zaidi na hilo, na kibarua kama ambavyo nafahamu michezo iliyoko mbele yake ikiwemo mchezo wa watani wa jadi uko mbele yake, na wengi wanaotaja kwamba ndio mchezo ambao unaweza ukawa kipimo sahihi kwa Cedric Kaze, na hapo ndipo ambapo tunaweza kuweza kuona kwamba je, yaliyomo yamo ama ni yeye ama si yeye. Tusubirie tuweze kuona kazi itakapokuwa ikifanyika. Big up sana Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Anasema kuna shida tu ni yeye aliyebaki na kipa akapaza juu. Haya, asante Julius Senzia, lakini pia big up sana Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV. Lakini pia big up kwa Nur Hamis, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Kachala Dabo, lakini pia big up sana kwa William Jumbe. Asante kwa kuendelea kutufuatilia licha ya kwamba ulichokiandika hapo. Haya, lakini pia nitoe big up kwa Muku Dizi, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo, na wewe una nafasi ya kuweza kuyaandika maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.